Ya kusukumana kando kando, siasa za kipumbavu. Today they are attacking us. They are planning to go to Eldoret, they are planning to go to Meru. What they are doing to us here will be done to them there. If BBI is about uniting, Joe cannot be sending those goons to us.
Kuna mheshimiwa alikuwa anakuuliza swali.
Lakini ushahidi ni upi kwamba ni kutoka kwa gavana?
Ule ni mfanyikazi.
Mmeshachukua habari za kutosha.
Ule ni mfanyikazi wa inspectorate. Mwambie akuje na grenade kesho. Tutakuwa Tononoka by all means.
Naam, mtazamaji, ni hayo na aliyekuwa mgeni.
Sisi ndio tutaeleza shida ya pwani. Kesho maslahi namba moja ni wa pwani. Upumbavu wa kuletewa hapa ati viongozi wa pwani hawataongea, wao ndio wataongea, hiyo hatutakubali. Leteni hao vijana mateja hao mnawatumia kuwapatia madawa ya kulevya. Waleteni kesho Tononoka, tuko Tononoka kesho. By all means, by land, sea or air tutakuwa Tononoka. Bring them, watupige mawe, bring them, watutukane kama hiyo ndio BBI mnataka. Leo mnatuvuruga hapa, kesho mtaenda sehemu zingine mtavurugwa pia. Sasa mnavamia Aisha Jumwa ati kwa sababu amefika mbele peke yake kuongea, mnaanza kumpiga mawe. She has the right like any other leader. She has the right like any other Kenyan in this country to speak their mind. Hakuna vile unaweza kuwa unakuja unapiga mama kiongozi mwanamke eti kwa sababu hakubaliwi kufanya press conference na waandishi wa habari. Wale wamekubaliwa. Joho jana ametuambia kwamba hii ni 001. Sisi tunataka kumwambia hii sio mali yako. Hii ni mali ya wakazi wa Pwani na watafanyiwa BBI vile wanataka. BBI ya Pwani itazungumzia SGR. BBI ya Pwani itazungumzia masuala ya bandari. BBI ya Pwani itazungumzia korosho. BBI itazungumzia coconut. BBI ya Pwani itazungumzia extrajudicial killings, watoto wanaotoweka. BBI ya Pwani itazungumzia miundo misingi, barabara, afya bora. Itazungumzia haya mambo yote, kazi kwa vijana, elimu kwa watoto wetu. BBI haitazungumzia regional governor, eti muungano haramu, munaungana ili muweze kujitengenezea nafasi zaidi, muweze kuiba Wakenya zaidi, mukatae Wakenya wanufaike hapa Mombasa. Hiyo porojo hatutaki. Junet, keep your Migori, we keep our Mombasa. Eti Junet anatuambia ati yeye ndio atasema nani anaongea. This is Mombasa, there are leaders from Mombasa. Migori problem is not Mombasa's problem. Sisi tuko na bahari, nyinyi hamuna. Huwezi jua shida ya bahari yetu. Kwa hivyo Junet, karibu, sisi tunakukaribisha wenyeji, viongozi ambao tumechaguliwa hapa, tunakukaribisha, but you cannot plan for us.
Itakuwa kesho maneno ni hayo.
Kama ujinga ni huu, hakuna mkutano tena. Tutakutana hapo uwanjani.
Wewe mwanaume sasa, wanaume wamefika.
Labda inatoa taswira gani, Mheshimiwa Mohamed Ali?
No, BBI kama wanasema ni ya kuwaunganisha wapwani, lazima iunganishe wapwani.